Ujumbe wangu ni kwamba neema ya Mungu inatubeba. Sema amen. Na inakubeba kama umekaa katika njia gani? Inakubeba kama unatembea katika njia gani? Sema amen. Wengi tumetamani jinsi vinyi vya watumishi wa Mungu nasema kwamba mwaka huu ni mwaka wa baraka, mwaka wa mafanikio, mwaka wa kubarikiwa, mwaka wa kujengwa, wa kuinuliwa. Lakini hizi baraka zitakuja zikupate, zikubebe uko katika nafasi gani? Sema amen. Neema ya Mungu inakubeba ukiwa katika nafasi gani na umekaa katika hali gani, ndiposa neema ya Mungu ikubebe. Sema amen. Bartimayo alikuwa kipofu, maandiko yanasema kwamba alikuwa katika hali ya kutaka kumpata Yesu. Ndiposa Yesu alipopita alikaanza kumwita Yesu, neema ya Bwana ikambeba. Hakubaki vile, alipona akawa naona. Sema amen. Kwa hivyo muujiza wa Mungu unakuja ukiambatana na matendo. Tendo ya kwanza, acha dhambi. Tendo ya pili, amini Mungu. Tendo ya tatu, kaa katika utakatifu siku zote. Sema amen. Bartimayo aliishi akiombaomba kwa maisha magumu, lakini alichukua hatua kusikia kwamba ni Yesu wa Nazareti anapita, alijiweka nafasi. Kwa hivyo ile nafasi ilipompata, hata wanafunzi walipomkemea, alizidi kukaa katika nafasi, alizidi kuenenda kutaka kumpata Yesu. Yesu akamwambia, unataka nini? Akasema, nataka kupata kuona. Akaona. Sema amen. Kwa hivyo ni kwamba neema ya Mungu inakubeba kwa ndoa yako, kwa watoto wako, kwa masomo yako, kila kitu unatamani. Lakini je, inakubeba ukiwa katika nafasi gani? Tuombe. Baba Mtakatifu wa Israeli, pokea sifa, wewe ni Bwana. Yesu, nimesimama machoni pa mfalme, amani kama mpanzi, nitumikie kama chombo kulingana mapenzi yako wewe ni Baba. Baba, nipe nikapeane kulingana mapenzi yako, bali yote agiza mfalme kimea sarakasi mfalme funga chini ya upako, maana wewe ni Bwana. Funga mioyo ya ndani, funga masikio ya ndani, ama tuelewe kutenda, kwa maana wewe ni Bwana. Ili neema yako Baba itubebe, maana wewe ni Mungu. Asante, wewe ni Bwana, kwa jina kwa imani. Tasoma. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Sema amen. Huyu ni Musa ambaye Mungu anampea ujumbe baada ya kutoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri. Sema amen. Kwa hivyo kuna maagano, kuna maagizo ambayo Mungu alipea wana wa Israeli kwamba waende nayo, ndiposa Mungu hatawacha, wakae nayo, wazingatie siku zote. Lakini ilifika mahali wana wa Israeli wakajichanganya ndani ya dhambi, wakaacha ile maagizo. Kwa hivyo yale mabaya ambayo Juu ya mataifa yote ya duniani. Ndipo Mungu wako atakutukuza juu ya mataifa. Yaani Mungu atakufanya uonekane. Wale ambao walikuwa na kuona kwamba hauwezi, Mungu atakufanya uonekane unaweza. Sema amen. Wale ambao walikuwa kuona kwamba hautabarikiwa, Mungu atakufanya uonekane kwamba unabarikiwa, maana usikia sauti ya Bwana kwa bidii na kuyafanya maagizo ambayo anakuambia. Sema amen. Kwa hivyo kanisa, ni lazima tujue kwamba hatua zetu ni Mungu ako nazo mkononi. Hatua zako ambao unatembea, kila kitu ambayo unafanya, unafanya mikono ya Bwana. Anasema kwamba ametuweka na kiganja mkono wake, majina yetu yote ameandika mkono wake. Kwa hivyo lile ambalo unafanya, unafanya mkononi mwa Bwana. Sema amen. Kama ni dhambi, unafanya mkononi mwa Bwana. Kwa hiyo akikuangalia na unapoomba hakujibu, maana gani? Umekataa kuzingatia kutenda kulingana na vile amekuagiza. Sema amen. Itakuwa tu utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kuyafanya na kuyatunza ambaye Mungu anakuambia leo, ndipo atakubariki, atakuinua, atakutukuza juu ya dunia yote, juu ya mataifa yote. Bwana atakufanya kuwa mbarikiwa, maana umezingatia na kushika maagizo yake. Sema amen. Tutaomba tu, tutafunga tu, lakini kama hatuwezi kusikia sauti ya Bwana, hatuendi mahali, hatusongi. Hatua zetu zitabaki vile vile. Watu wengine waliobarikiwa, lakini hatubarikiwi. Sababu gani? Tumekataa kusikia maagizo ya Bwana, tumekataa kusikia sauti ya Mungu kupitia wachungaji, kupitia manabii, kupitia mitume, kupitia walimu, kupitia wainjilisti. Tumekataa. Yaani wakikufundisha unachukulia kwa kawaida. Si kawaida mpendwa, ni Mungu anaongea na wewe. Badilika, ni Mungu anaongea na wewe kwamba ubadilike, mtu mzuri, akubariki, akufungue, ndoa yako ibarikiwe, watoto wabarikiwe, uwe na mafanikio, kila ambacho unafanya Bwana akibariki, maana unasikia na kufanya yale anakuagiza. Sema amen. Na baraka hizi zote za kujilia na kupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Hizi baraka zote, uponyaji wote, hiyo miujiza yote, ishara zote ambazo ziko kwa TV, watu wakishuhudia, pia utakuwa mmoja kushuhudia kwa kusikia sauti ya Bwana Mungu wako peke yake. Sikia wanasema nini kanisani, mhubiri anasema nini, mwalimu anasema nini, nabii anasema nini, mchungaji anasema nini, mitume anasema nini kwako. Usibadilike tu, tuache dhambi, tutoke katika mambo ya kufarakana kila siku, kila kichao tunafanya kama nguruwe. Mungu akitutazama akitazama kwa njia nzuri, maana tumeokoka tukaja, lakini bado na baadhi ya mambo tumekatalia. Sema amen. Neema ya Mungu kubeba mpendo ni gharama, na gharama ni kwamba lazima ukubali kuacha dhambi. Jambo kubwa, acha dhambi, zingatia mapenzi ya Bwana, kaa nafasi ya utakatifu, uone mkono wa Bwana. Sema amen. Akaambia Hosea, nenda ambia watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa. Maarifa ya kukaa pamoja, maarifa ya kukaa kujua mimi ni nani, maarifa ya kutafuta mapenzi ya Mungu, maarifa ya kutafuta neno la Mungu ndani mwako hatuna, ndipo napotea. Akaambia Hosea, nenda waambie watu wangu niliowaita na wapenda, taifa teule ambalo nimeweka mkono wangu linapotea kwa kukosa maarifa. Sema amen. Ndipo akaambia Musa, nenda waambie ni watu wangu, taifa langu ambalo nimegharamia juu yao. Nenda waambie kama wanataka niwabariki, niwafungue, niwainue, itakuwa tu wanaposikia sauti yao mimi Mungu wao peke yake, si miungu tena. Sema amen. Kwa hiyo mpendwa, nafasi yako, nafasi yako. Je, unasikia sauti ya Mungu kwa bidii kwa njia gani? Unakaa aje mbele za Mungu? Unajilea aje? Kama uko kwako nyumba yako, pasta hayuko, mtume hayuko, kwako binafsi unajileaje mbele za Mungu? Unakaa aje mbele za Bwana? Akikuja utaenda mbinguni? Sema amen. Kama uko sokoni unauza, wewe mtakatifu umeokoka, je, unakaaje? Bwana akija utaenda mbinguni?
Hapana, jambo la kwanza wewe mwenyewe jikaje chini kwanza, wewe mwenyewe, maana wokovu ni wa mtu binafsi. Sema amen. Na baraka za mtu binafsi, baraka yangu ni yangu, yako ni yako. Kwa hivyo jambo la kwanza, wewe mwenyewe jikalishe meeting, wewe mwenyewe binafsi jiulize, je, nimeokoka ni sawa, naingia gerezani ni sawa, mimi ni mhuduma ni sawa, lakini je, nayatenda mapenzi ya Mungu? Kama sitendi, ni hapa ambayo nilifanya, siendi kulingana mapenzi ya Bwana, niache. Sema amen. Maana dhambi ambayo ni mwako ni yako tu, na anayejua ni wewe na Mungu mbinguni. Sema amen. Kwa hivyo lazima tuwajibikie dhambi zetu, ndipo sa Mungu atusamehe, ndipo sa Mungu atuonekanie, tukubali. Sema amen. La sivyo tutakaa kanisani siku zote, miaka nenda miaka rudi, lakini hatubarikiwi, lakini hatujengwi, hatuinuliwi. Maisha ni yale yale tu, na kitu vizuri inakuwa kidogo tu. Sababu gani? Imani yetu haiendi mapenzi ya Bwana, tabia zetu haziambatani mapenzi ya Bwana, wokovu wetu hauambatani na sheria za Mungu. Tumeacha mapenzi ya Bwana, pia Mungu ametuacha. Sema amen. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Hata mashamba yako utalima, utapanda mahindi, upate ukose kuvuna, maana umesikia sauti ya Bwana. Vitu vyako vyote umeiweka mikononi mwa Mungu, utabarikiwa. Amesema utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Yaani kila kitu utapanda kitabarikiwa, maana umetii, maana unaenenda mapenzi ya Bwana. Haya ni maagizo ambayo Mungu anamwambia Musa, aambie wana wa Israeli waenende nayo, wakae nayo, ili neema ya Bwana wabebe. Sema amen. Maana walikuwa wametoka Misri kwa furaha, kwa mshindo, lakini walipotoka katika nchi ya Misri wakarudia ile tabia ya Misri tena. Na ndipo sisi Kristo nakaa vile vile, tukiamka leo, kesho tukikutwa tumerudia ile tabia ya asili, tabia ya dhambi, tabia ya ukoo, tabia ya kiburi, tabia ya madharau, tabia ya masengenyo na chuki mipaka. Kwa hivyo Mungu akituangalia hatuoni vile, anasema hapana, hawa watu hawapendezi, hawaelewi mapenzi yangu, hawaelewi njia zangu. Ndipo unajua kwamba mtu anatoka kule Uganda anaingia hapa, anawekewa mkono na barikiwa na pona, lakini bado kwenye kisima hatunakuwa kiu. Sababu gani? Hatuzingatii, hatutakuwa na imani thabiti ya kutamani Mungu atubariki, Mungu atufungue, Mungu atupe nafasi ambayo tukombo. Sema amen. Tuko kwenye kisima lakini kiu inatuua, kiu ya uponyaji, kiu ya baraka, kiu ya kuinuliwa, kiu ya kazi, kiu ya kujengwa huduma, hatuna, tunakufa kiu. Sababu gani? Bado tunafananisha yule mtu ambaye alikuwa amebirika, malaika kibua maji, yeye baada kuwa kwanza amesema kama kuna mtu mtangulia, yaani kuna maovu yatangulia, bali kikuta, bali kute kikwazo tangulia. Sema amen. Unataka baraka lakini mbeba baraka yako kwa kikwazo. Kwa hivyo ile baraka ikishuka, bali ishuke, vikwazo umebeba, chuki umebeba, inakutangulia mbele, inakuzuia, hauoni mkono wa Bwana, hauoni mafanikio. Sema amen. Kwa hivyo tuondoe kwanza dhambi, ndiposa Mungu atubariki, ndiposa Mungu atujenge, ndiposa Mungu atuinue, nyumba zetu zibarikiwe, watoto wetu wapate kazi, tukae katika amani siku zote. Sema amen. Nasema hivi, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako na mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Yaani Bwana akaambia Musa, nenda waambie, maana mifugo zao zina afya, zinatoa zikizaa vile ambavyo havifai, maana waliacha mapenzi ya Mungu. Sema amen. Ng'ombe hazizai, kondoo hazai, kuku watagui mayai. Sababu gani? Walikataa mapenzi ya Mungu, walikataa sheria za Bwana. Mungu akawawacha jinsi walivyo. Akawaambia, nenda waambie, watabarikiwa, hata uzao wa tumbo lao watabarikiwa. Watoto wao watakuwa magaidi, watakuwa wainjilisti, watakuwa walimu, watakuwa manabii, watakuwa walimu kanisani, watakuwa wachungaji, maana wamesikia sheria zangu, wamezibeba, wanaenenda.
Na Mungu. Sema amen. Bwana asifiwe. Mwaka jana sisi wenyewe tumejiongoza kwa akili zetu, kwa mawazo yetu, kwa ubabe. Hiyo yote tuwachane nayo. Mwaka huu tuzingatie mapenzi ya Bwana, tuone mafanikio ya Bwana. Sema amen. Vile watakatifu vinaleta baraka juu yetu, lakini hizi baraka zinakuja tu kama umekaa tu? Hapana, lazima ugharamike. Jambo la kwanza, acha dhambi na usikie sauti ya Mungu kwa bidii, kwa mifungo kanisani, kwa saa kutii kanisani. Sema amen. Ibada ya Mungu yaani mapema na watu. Hiyo ndio njia moja kutii sauti ya Bwana. Ibada ya Mungu ni ya watu, sio viti. Sema amen. Alafu unakuja late, kisha ukuje kwa mbele wa kuomba ubarikiwe. Kuja kubarikiwa, kutii na kuzingatia mapenzi ya Bwana, kutii na kutunza yale Mungu anakuagiza utende kwa nyumba ya Mungu. Umetenda nini? Sema amen. Kwa nyumba ya Mungu unakaaje wewe? Kwa nyumba ya Mungu unaenenda aje? Ukiingia na kutoka, umetoka aje? Umeingia aje? Sema amen. Usiingie tu vile ni ibada, hapana. Ingia sababu, niingie mahali pale, Mungu wangu nipone. Leo nimekesha, nikiingia pale nipone. Leo nilale. Yaani ingie kanisani na target ambayo uko nayo. Usiingie tu leo ni Sunday. Hapana. Na hiyo tabia ya wana wa Israeli walikuwa wanaenda nayo. Mungu akamwambia Musa, nenda waambie waenende kulingana na mapenzi yako, wabariki. Tusimame.
Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Mungu wa uzima, moyo wangu wa kutamani, hata kama mambo ni magumu, najua unaweza. Mungu wa uzima, Mungu wa uzima, Ee Mungu wa uzima, Mungu wa uzima.
Tuendelee.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa maana Mungu amenitendea makuu. Hii wiki mbili yenye hamjaniona nilikuwa ninaugua, na ninashukuru mtumishi wa Mungu vile nilimpigia simu akaniombea. Saa hii ninaweza simama na ninaweza kulala, na sikuwa ninakula nyumbani.
Amen. Piga Bwana makofi, Yesu ametenda. Twende kazi mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Hakika Mungu ni mkuu, mwema, muokoa wa maisha wa kila jambo.
Yes.
Friday mimi nilitoka hapa nikaingia mission, nikatoka nikachukua Seneki nikaingia mpaka Bumini. Nilifika Malaa saa 7. Hakika Mungu alitenda yaliyo mema. Nililala huko na marehemu. Nikaamuka asubuhi, Nikajitengeneza, wakabeba maiti wakapeleka kwa shule ya Habondi. Saa 3 nikajitengeneza, nikachukua pikipiki nikaingia mpaka Kero, nikapata gari nikaingia Mabole. Nikaingia Mabole kwa Semeki, baba yake alikuwa ameaka. Hakika Mungu amenifanyia yaliyo mema. Niliwacha tena kama nimeshamsika saa 11, nikaingia nyumbani salama salamini, nikaona mkono wake Bwana ananitendea yaliyo makuu.
Pole. Pole.
Hiyo yote Mungu ameniwezesha, akanipea nguvu, kanipea transport ya kutembea kwa hayo matanga yote.
Sawa. Sawa.
Hakika Mungu ni mwaminifu.
Amen.
Na ninapikia watumishi wa Mungu asante afya ambayo walinipea. Kama ningekuwa niko vile nilikuwa, vile niliingia hapa ninafanana kama chifu, hakika singetembea, nilikuwa miguu imefura, nimepona. Ni nani kama wewe mtumishi wa Mungu? Hakika Mungu nimepona, ninaona mkono wake Bwana.
Piga Bwana makofi, Yesu anatenda makubwa. Karibu Lydia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama unaniona nipungie mkono. Bwana asifiwe. Nataka nishukuru madhabahu ambaye ni mchungaji pamoja na viongozi wote na washirika waliojinyima wakaacha kazi zao wakakuja kwangu kwa ajili ya ushirika. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amani awabariki, aendelee kuwatia nguvu na awapee pia na bidii jinsi mliingia mahali pale, miguu yenu iliyokanyaga mahali pale, maombi mlioomba mahali pale, hakika nilibarikiwa na niliona mkono wa Mungu. Bwana asifiwe. Mungu awabariki sana. Ni hayo tu na Mungu awabariki.
Piga Bwana makofi. Karibu Yengi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Kama uko na uhai sema amen. Bwana asifiwe. Kwa maana kuna wengi wanatamani hata waseme amen lakini wameshindwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi namshukuru sana Mungu, Mungu ni mwaminifu. Bwana asifiwe. Maana jinsi mnavyosimama hapa, huyu mtoto wangu mdogo jana alishinda tu vizuri akicheza, lakini ilipofika kitu saa 7 ya usiku ikawa tu ni ile kohoza, akakohoa mara ya kwanza, mara ya pili, akafungana kifua kabisa, akashindwa kupumua.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nikahangaika mwenyewe, nikaomba, nikaambia Mungu mguze. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini nikapigia mtumishi wa Mungu simu, nikamwambia mtoto ameshindwa kupumua, hapumui, kifua imefungana. Lakini wakati alipomwombea nikaona Kristo anapumua na akalala. Bwana asifiwe. Ile hali iko, lakini sio ile venye alikuwa amefungana kifua, kwa maana alikuwa amefungana hata kupumua hawezi.
Amen.
Bwana asifiwe. Ni hayo tu, Mungu wa amani awabariki.
Amen.
Kwa majina naitwa Florence Nathan.
Wa. Hata wamama wote watasimama wakisema.
Alienda mlimani wa Sinai, alienda kusema na Mungu. Alipokawia kurudi toka, Waisraeli walishangaa wakimkemea Alisema nitakuja kuwachukua, niwe naye ni muweza. Hatujali sisi sote na dhambi zetu, tuishie anayeweza. Alisema nitakuja kuwachukua, niwe naye ni muweza. Hatujali sisi sote na dhambi zetu, tuishie anayeweza. Weka imani yako kwenye mwamba imara, mwamba wangu ni Yesu, Alfa na Omega. Weka imani yako kwenye mwamba imara, mwamba wangu ni Yesu, Alfa na Omega. Weka imani yako kwenye mwamba imara, mwamba wangu ni Yesu, Alfa na Omega. Nimezama katika matope mengi, pasipowezekana kusimama. Nimezama katika maji ya vilindi, mikono ya Mungu yang'arisha. Nimezama katika matope mengi, pasipowezekana kusimama. Nimezama katika maji ya vilindi, mikono ya Mungu yang'arisha. Ewe Mungu, ewe Mungu, ewe Mungu, uniokoe, uniokoe, maana maji yamefika mpaka nafsini mwangu. Ewe Mungu, ewe Mungu, ewe Mungu, uniokoe, uniokoe, maana maji yamefika mpaka nafsini mwangu. Nimechoka kwa kulia kwangu mimi, koo yangu imekauka, macho yangu yamedhoofika, kwa kumngojea Mungu Baba. Nimechoka kwa kulia kwangu mimi, koo yangu imekauka, macho yangu yamedhoofika, kwa kumngojea Mungu Baba. Ewe Mungu, ewe Mungu, ewe Mungu, uniokoe, uniokoe, maana maji yamefika mpaka nafsini mwangu. Ewe Mungu, ewe Mungu, ewe Mungu, uniokoe, uniokoe, maana maji yamefika mpaka nafsini mwangu.
Wawili na mjukuu mmoja.
Asante.
Na mimi ni mama yake mshirika wenu mmoja wa kitambo, sijui kama mnaweza mkumbuka. Mimi ni mama yake Naomi Auma, kama kuna wenye wanamjua. Na mimi ni shangazi wa huyu msichana ambaye amekaa mahali hapa, na nimeelekezwa na Mama Maureen.
Asante.
Nitakuwa nikishiriki na nyinyi kama bado niko hapa Mayuni.
Amen. Pigia Bwana makofi.
Asante sana.
Karibu, karibu, tumekukaribisha, tunakupenda mama, pokeza huyo. Asante, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina anaitwa Edith Ogeta. Tutakuwa tunashiriki na nyinyi, ninakaa na mama Rachel hapo.
Asante.
Na ushangilie mwisho wa siku. Bwana asifiwe sana. Amen. Mungu wetu yu hai, anasikia, anaokoa, manake ni Mungu wa mamlaka. Sema neno. Neno. Hebu sema neno. Neno. Mcha Mungu mzuri anaishi kwa nini? Kwa neno. Anaishi kwa nini? Kwa neno. Na si kwa nini? Kwa neno. Kwa hivyo kubali Mungu akuongoze, akutawale, ambapo yeye mwenyewe anaweza. Kwa hiyo mtumishi, karibu tubariki unaposikiza jamani.
Shoka limewekwa tayari kukata mti usiozaa na kutupwa motoni. Shoka limewekwa tayari kukata mti usiozaa na kutupwa motoni. Zaeni matunda mema yenye baraka. Zaeni ya heri yanayostahili toba. Zaeni matunda mema yenye baraka. Zaeni ya heri yanayostahili toba. Hubiri neno la Mungu, tangaza upendo ndani ya kanisa na nje, waponye wagonjwa. Hubiri neno la Mungu, tangaza upendo ndani ya kanisa na nje, waponye wagonjwa. Zaeni matunda mema yenye baraka. Zaeni ya heri yanayostahili toba. Zaeni matunda mema yenye baraka. Zaeni ya heri yanayostahili toba. Lugha inayoaminika yatoka mbinguni, ni haleluya kwa watu wote duniani. Lugha inayoaminika yatoka mbinguni, ni haleluya kwa watu wote duniani. Zaeni matunda mema yenye baraka. Zaeni ya heri yanayostahili toba. Zaeni matunda mema yenye baraka. Zaeni ya heri yanayostahili toba.
Ni nani ye?
Yeah. Asante Yesu. Zaburi mlango wa 66.
Tasoma. Pigie Mungu kelele za shangwe nchi yote, imbeni utukufu wa jina lake, tukuzeni sifa zake.
Yaani pigeni kelele, imbieni Mungu utukufu wake, sifa zake. Amen. Pigeni kelele. Yesu wa Nazareti anasema pigeni kelele. Yaani nchi yote ione Bwana anakaa mbele yako. Amen. Piga kelele ya kufunguliwa.
Mwambieni Mungu matendo yake yatisha kama nini, kwa ajili ya wingi wa nguvu zake.
Yaani matendo yake yatisha kama nini kwa ajili ya nguvu zake. Amen. Ambieni Mungu matendo yake yatisha. Nataka nikuambie matendo ya Mungu inatisha. Amen.
Adui zako watakuja kunyenyekea mbele zako.
Adui wako watakuja mbele yako na kunyenyekea. Amen. Kuanzia leo adui wako watakuja mbele yako na kufanya nini? Na kunyenyekea. Amen. Adui wako watakuja mbele yako na kunyenyekea. Adui wako watakuja mbele yako na kunyenyekea. Kwa maana Bwana ametenda hayo. Adui wako mbele atanyenyekea. By Israel and Lord Atanens, adui wako mpaka watanyenyekea mbele yako.
Nchi yote itakusujudia na kukuimbia, nami nitaliimba jina lako.
Kila nchi itamwimbia Bwana, yaani itaona yeye anaweza. Nataka nikwambie leo hii, Bwana amefika kiwango cha kusema adui wako lazima atakunyenyekea mbele yako. Anaposema maisha yake yeye atakumaliza, yeye Bwana atafanya, lazima anyenyekee mbele yako.
Njooni tazameni matendo ya Mungu, hutisha kwa mambo awatendeayo wanadamu.
Njooni muone matendo ya Mungu, matendo ya Mungu ya ufufuo. Njooni muone matendo ya Kristo anayofanyia watu. Njooni muone matendo yake.
Aligeuza bahari ikawa nchi kavu, katika mto walivuka kwa miguu, huko ndiko mlikofurahia.
Alifanya bahari ikawa nchi kavu, yaani watu wakavuka kwa miguu. Nataka nikwambie, ile bahari iliyo mbele yako Bwana ataifanya itakuwa nchi kavu. Wewe utaenda kupita kwa nchi kavu. Yesu ataenda kukuongoza, utaenda kupita kwa maana alifanya. Leo hii Bwana anaenda kufungua.
Atawala kwa uweza wake milele, macho yake yanaangalia mataifa.
Yaani macho yake yanaangalia nini? Yaani uwezo wake. Saidili says, I did never power. George untie his hands and Lord never sata. Wakati wa Mungu kutenda kazi yake.
Macho yake yaangalia mataifa waasi zao.
Yaani mataifa ile inaasi hawatajitukuza tena. Maisha ya mataifa ile inaua watu haitajitukuza tena. Bwana ataenda kuyafuatilia mataifa. Bwana ataenda kupigana na adui ya mataifa. Yaani wataasilisha mbele za Bwana, wataona mkono wa Bwana.
Enyi mataifa, mtukuzeni Mungu wetu, itangazeni sauti ya sifa zake.
Mataifa mtukuze Mungu wetu, sifa zake msione. Msipoziona basi Mungu hatawacha mataifa yaendelee kuua watu.
Aliyeweka nafsi yetu katika uhai, wala hakuacha mguu wetu usogezwe.
Yaani maisha yetu alituweka kwa uhai, hakutaka Mungu wetu usongezwe. Nataka nikwambie leo hii, magonjwa yaliyotokea inaua watu. Nataka nimwambie shetani itoke kati yetu, itoke kati yetu kwa jina la Yesu. Yaani si hapa hiyo. Yesu awachilie ujumbe hapa na awachilie moto wa mbinguni.
Kwa maana umetupima, e Mungu, umetujaribu inavyojaribiwa fedha.
Yaani ulitupima ukatujaribu kama fedha sisi. Ndio unapoona Yesu unapomzungumzia. Nataka nikwambie waamini tu yako mpaka wakuogope. Mtu anapokuona atapitia njia nyingine, amini tu.
Ulituingiza ndani ya wavu na kuweka viuno vyetu mzigo uliotulemea.
Yes.
Uliwapandisha watu juu ya vichwa vyetu, tulipita motoni na majini, ukatutoa na kutuleta kunako wingi.
Alitupitisha katika wafu, akatupitisha katika mito, ametutoa katika makaburi,
Mwako na kafara nitaondoa kwa nadhiri zangu ambazo midomo yangu ilizinena, kinywa
Yes. Yaani nitaondoa nadhiri hii mambo niliyoinena. Nitatoa kafara. Nataka nikwambie Yesu wa Nazareti anapokuwa mbele yako. Kuna mtu anasema hutafaulu, lakini mimi naelewa, amini tu. Amini tu, maisha yako itafaulu. Amini tu, baraka zako zitaingia. Amini tu, utaona Yesu wa Nazareti akiponya mtu.
nitaondoa kwa nadhiri zangu ambazo midomo yangu ilinena, kinywa changu kikasinena nilipokuwa taabuni.
Yaani nadhiri aliyoweka kanisani akisema Mungu akiniponya nitatoa nadhiri zangu, atazitoa. Kwa maana alitoa mdomoni mwake. Ndio unapoona ukiweka nadhiri kanisani, toa mara moja, Bwana akubariki. Toa mara moja, baraka zako ziingie. Ukitoa nadhiri nitamtumikia Mungu, tumikia Mungu katika roho na ukweli, utaona Mungu akikupa haja ya moyo wako.
Kafara za vinono nitakutolea pamoja na fukizo la kondoo waume, nitamtoa ng'ombe pamoja na mbuzi.
Yaani vinono kwa Bwana utapeleka vitu vikonde. Peleka vitu kanisani vinono, hata ng'ombe nono. Usiende ile mikono ina miaka na mbuzi unaletea Mungu. Hapana. Amen. Akatoa kwa maana alikuwa anaona Bwana anatenda maajabu ndani yake. Amen. Tena nikwambia leo hii, jua rikacho antai leza pai unilenza glory almighty. Bwana atatenda maajabu. Bwana atatenda makuu. Adui wako leo atakusujudia, atakupigia magoti. Kuanzia mwaka huu utaona adui wako akianza kukuonea, kukubembeleza, na Mungu atamfuata, hatamwacha hata kubembeleze. Mungu atamfuata njiani, atamfuata mashambani, atamfuata mabarabara, atamfuata kila mahali. Wewe utafunguliwa.
Njooni sikieni ninyi nyote mnaomcha Mungu, nami nitatangaza aliyonitendea roho yangu.
Yaani njooni wote waliomtumikia Mungu, nitawaambia haja ya Mungu aliyomtendea. Amen. Njooni mkatangaze, Bwana atasimama mbele yako, atatangaza mambo makubwa. Nataka nikuambie leo hii, sitaki kubahatisha mkutano, najua ni ya Mungu. Amen. Sitaki kubahatisha wala kusema pengine kama uko hapa na unaona tutakuwa mbele yako vita vikali, Bwana ataviondoa.
Nalimuita kwa kinywa changu, na sifa kuu zilikuwa chini ya ulimi wangu.
Ilimuita kwa nini?
Kwa kinywa changu.
Yaani kwa mdomo wako ita Bwana. Ita Bwana watu wa Mungu. Sasa imefika ni wakati watu wa kuteswa, lakini mateso itakwisha. Watu wanateswa kwa ajili ya vifo. Wengi wanauawa bila sababu, lakini Mungu, msifikirie imenyamaza kimya. Mungu atajibu. Mungu atajibu. Hawezi wacha ukauawa. Na ukikaa hapa, nataka nikwambie leo hii mapenzi ya Mungu itendeke. Lakini isiwe tu mtu amekuua. Hiyo itakuwa yako tu.
Kama ningeliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asingenisikia.
Ningewaza maovu ndani ya moyo wangu, Bwana angefanya nini? Angefanya nini? Usiwaze maneno mabaya. Ukiwaza hata kusikia. Amen. Angewaza mambo mabaya, maandiko yanasema Bwana angefanya nini? Nataka nikwambie leo hii, waza mawazo mazuri, Bwana anaenda kukusikia. Waza mawazo mazuri, Bwana anaenda kufungua familia yako. Waza mawazo mazuri, Bwana anaenda kukuokoa wewe. Waza mawazo mazuri, Bwana atakusikia leo.
Hakika Mungu amesikia, ameisikiliza sauti ya maombi yangu.
Pigia kwa Bwana makofi. Sasa maombi yako na kujibu. Amen. Nataka nikwambie leo, Bwana anapenda, atakusikiliza na atatenda mambo ya ajabu. Amen. Unajua ameahirisha saa 6 ile kitu kikitendeka, ameahirisha. Amesema itakuwa saa 6 mwaka wiki ijayo tukiingia hapa. Sasa ikifika kamili, kila mtu hata kama itakuwa na kuhubiri, kila mtu atainua mkono juu. Atainua mkono juu kuangalia mbingu, na mbingu itaongea kitu na kila mtu atafunguliwa. Pole kama utaingia mkutano huo. Amen. Kwa maana leo ilikuwa, lakini kuna kitu nilisahau. Ilikuwa niwe nayo.
Na nilisahau. Ndio mtani barikiwe. Itaenda kuapishwa kivikali. Amen. Haleluya. Yesu wa Nazareti anasema mambo makubwa.
Na ahimidiwe Mungu asiyekataa maombi yangu.
Yes.
Wala kuniondolea fadhili zake.
Pigie Bwana makofi. Sina neno la kuongezea. Yaani ahimidiwe Mungu. Yeye anayofanya fadhili zako. Yeye ni wa muujiza. Wewe ni mtu wa ajabu. Leo hii umefungwa. Nani anasema usifunguliwe? Leo nataka kwa jina la Yesu ufunguliwe kwa dakika moja. Sekendi moja huo umefunguliwa. Mapepo ya kukaa hapa haipo tena. Sekendi moja Yesu anashuka. Mwana wa Mungu anaenda kutimia hiyo jambo. Aibisi alole lenza glory ambaye saa imefika. Inua mkono. Neema Kristo anaweza, baba yangu iliyo mwema. Wote walionaswa waachiliwe mara moja. Tuende sekendi moja tu.
Yesu.
Alionaswa waachiliwe mara moja. Waliopanga kwake mauti yote itoke mara moja. Tunapanga neno lako ni kupanga.
Yesu.
Taka kila mmoja mweke mkono. Nasema Baba, achilia watu wao. Vita vya mitego. Wewe achilia watu.
Achilia Yesu.
Achilia watu Yesu. Bomoa vita mbele yao. Bomoa hiyo vita. Bomoa vita mbele yao. Bomoa vifo na mauti. Piga huyo ibilisi. Saa ndio hiyo baba yangu.
Ndio Bwana.
Mtu aliyofungwa awachiliwe.
Achilia Yesu.
Aliyowekwa katika gereza awachiliwe.
Achilia.
Aliyowekewa katika vitisho mtoe ndani. Ule wanaomfungia njia zake. Leo njia zinafunguka.
Katika
Leo tunaapisha uwepo wa Mungu. Mapepo iliyokatalia kwako. Leo Baba bomoa hiyo. Bomoa hiyo. Bomoa hiyo kwa jina la Yesu. Bomoa hiyo. Bomoa hiyo. Waliosema walikufunga hutafanikiwa. Leo baraka zako zinakuja. Na ule atakuja mbele yako. Adui wako amesema atakuja. Amekuja sasa apigwe mbele yako. Piga mbele yake huyo. Piga huyo mbele yake. Magonjwa, mapepo, nguvu za laana, vitu vya ukoo, nguvu za wachawi na waganga.
Katika jina la Yesu.
Penye nimeingia mkutano huu, Bwana fungua huyo mtu, Roho majini yake iende.
Bwana, fungua baba yangu. Katika jina la Yesu.
Kama mitego yote iliyo na mtu yoyote leo juu ya watoto wao, toa hiyo vitu Bwana.
Baba, katika jina la Yesu. Toa
Watoto wao wanateseka kila saa, ati mtu mwanadamu huyo leo hii atajisalimisha.
Bwana. Baba,
Yesu mung'oe huyo mwanadamu. Anapomweka muweke mitego anguke chini ukufe. Piga huyo moto, piga wewe na upige tuanguke chini. Anapokutegea tuanguke na ukufe.
Katika jina la Yesu.
Leo utasimama, hata ukijikwaa hautaanguka.
Ndio Bwana.
Ile kitu waliopigiza mbele yao, Ibilisi akorideleza itele bapai glory sawa. Aliwaambia ondoeni jiwe.
Kwa jina la Yesu.
Yesu akaambia muondoeni jiwe.
Katika jina la Yesu.
Wanasema amelala siku 4 ananuka.
Bwana.
Hata kama unanuka leo, ondoeni jiwe, ondoeni jiwe. Mara ya kwanza ondoa jiwe, mara ya pili ondoa jiwe, mara ya tatu ondoa jiwe, mara ya nne ondoa jiwe, mara ya tano ondoa jiwe, mara ya sita ondoa jiwe, mara ya saba. Pia wewe ni mwana wa Mungu, jiwe umeondoa baba yangu, watu waachiliwe kwanza saa hii, magonjwa ng'oa, vitisho ng'oa, nguvu za wachawi na waganga piga, piga hiyo.
Katika jina la Yesu.
Glory itikelenza talalalalalanta pi glory diskilelelanta baba ingelelelanta bai tilelenta dilelenta glory disapa leba baba ichachi baba naijua baba nakupa mkono basi itamilio katika church ng'oa vitendo watu vitu vya Freemason ng'oa watu kuwa tasa baba ulinikataza wako kama mtu yote amefungwa kuwa tasa ulinikataza kanisa alistahili kuwa na tasa.
Ndio. Yes. Katika jina la Yesu.
Nataka leo Baba utendee kwa kiwango mpya, mwaka mpya, mshahara mpya, achilia hiyo, achilia hiyo, baba hiyo vita. Biblia insalilari bisamolewa baba rebasata glory ba. Mimi nasema wewe ni Mungu, sina neno la kuongezea.
Ndio Bwana. Yes.
Nasema asante Yesu kwa sekendi moja hii, utukufu ikurudie, umetenda maajabu mapenzi yako.
Asante. Asante Baba. Bwana. Yes. Bwana.
Bye.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa milele, tunainua jina lako tukufu Bwana, tunasema ni asante. Tazama, kwa kibali na neema umekuwa pamoja nasi katika ibada ya leo hii. Bwana, umedhihirika kwa utukufu, umetenda yaliyo makuu Mfalme. Yote tunainua jina lako Bwana, tunasema ni asante. Kwa wema na fadhili zako tunazidi kushukuru Bwana. Tazama kwa wote ambao wameingia wamefika mwisho Mfalme. Wacha ukafungue milango ya fanisi na baraka mbele ya kila mmoja. Tunapoondoka tuelekee pamoja katika njia yako Mfalme. Wacha ukatufunika kwa damu yako iliyojaa neema. Yote miinuko ya kutuandama ikapate kushindwa. Yote mitego ya uovu tangulia ukakemee. Baba, tunashukuru, tunasema ni asante. Zaidi yote kumbuka watauwa wako, ukazidi kuwainua zaidi, ukawapake mafuta Baba, ukawainue katika utumishi wao. Kumbuka katika hema lako Baba, wacha utukufu na Roho wa mbinguni akazidi kutamalaki. Baba, yote tunashukuru, tunasema ni asante, ni kwa jina la Yesu Kristo ambaye ni Mwokozi wetu.